Abby Chams ni balozi wetu wa PMBet, kwa hiyo ni sura yetu mpya kwa kampuni. Naomba mumuunge mkono na sisi tutamuunga mkono sana kwenye mambo yake ya muziki, na najua na yeye atatuunga mkono kwenye mambo yetu ya michezo. Kipindi sasa cha muziki kuingia kwenye michezo na michezo kuingia kwenye muziki. Karibu sana Abby Chams, karibu kwenye familia ya Playmaster PMBet Tanzania.
Hi guys. For being here. And I'm just really, really excited for this new journey ambayo nimeanza na to be the face of this brand is a very, very exciting journey. And I can't wait for all of you to see what we have in store for each and every single one of you. Kwa hiyo niko excited sana. And nashukuru pia Playmaster for this collaboration. They have a lot of great ideas. And I think kwamba tutafanya mambo mengi, a lot of really, really great things together. So I'm really excited. And I just want to say thank you to PMBet.
Kana mama hapo kidogo natushtuaga kidogo, waandishi kuna vitu kuuliza, lakini hatuna namna kwa sababu wanatutuma hivyo watu kuwafikishia hizi taarifa.
Jamani.
Kipindi kadhaa nyuma hapa alitoa wimbo msanii mwenzako Young Lunya Freestyle Session 6. Moja kati ya verse alipita na mstari uliosema mtoto kama Abby unamletaje toxic. Kidogo na nyuma nyuma mara wewe na Lunya kuna vitu vinaendelea. Utuambie ukweli uliopo kupitia PMNet, ni ushikaji au ushikaji mara mbili?
Okay. Oh my Lord God. Let me answer that. Lunya ni kaka yangu mkubwa. Yeah, wote tumesainiwa Sony Music, ambayo ni record label ambayo I'm under, yeye pia yuko chini yake. Kwa hiyo we're just close, we have that brotherly and sisterly relationship. Yani tuna ule uhusiano wa kaka na dada, like a brother and sister. Na ile nyimbo alivyosema mtoto kama Abby unamletaje toxic, ilikuwa hello? Oh, hello. Ilikuwa ni like a tease ya nyimbo yake ambayo amenishirikisha mimi, ambayo iko kwenye album yake inaitwa Toxic. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui kwa sababu nyimbo ilikuwa bado haijatoka, lakini mkisikiliza ile nyimbo yetu ambayo imetoka just last night, then mtaona ile connection. I hope that answers your question. We're just friends. I hope that clarifies.
Samahani, labda niongezee hapo hapo kabla hujamaliza Abby. Kuna Watanzania ambao huwa wanashtuka sana wakiona michambo ile, unachambana chambana na watu mitandaoni kuhusiana na mahusiano na nini, hasa lile sakata lako la Paula na Marioo. Watu wanajiuliza hivi Abby ana uswahili huu ambao tunauona mtandaoni? Sasa leo uko na mama hapo, tuambie, huwa una stress sana za mapenzi au inakuwaje kwa upande wako?
Sasa stress za mapenzi naweza kuzipataje wakati ndo hivi maisha yangu tunapiga deal na Playmaster Bet, niko studio natengeneza muziki ambayo ina hit. Sina muda kuwaza mapenzi na kuwa na stress za mapenzi. Yeah.
Maana kule inakuwa
I don't, anything, I don't have to answer the question kwa sababu I don't chambana with anybody. Yeah, leo tuko hapa kwa ajili ya Playmaster, so we'll just stick to that.
Kwa kumalizia hapo, labda wanadada sana.
I think, Nick, what you're saying is very true. I think anything ambayo inahusiana na michezo in general, sports, watu wengi wanaona it's a male thing, it's a male-dominated sector. Lakini I think Playmaster wenyewe, they're doing a great job kwa kuonyesha kwamba it's very inclusive. Iko very, very inclusive. Wanafanya kazi na wanawake wengi, and even here I'm standing today as a 21-year-old girl, kusema kwamba it's very inclusive, it's not a male thing, it's not a female thing, so wasiwe shy could give it a try. Alafu free, like new players, wachezaji wapya wanapata 100 free spins. Kwa hiyo it's very inclusive. Give it a try as a lady. I'm encouraging you. It's very sexy. It's very fun. So just give it a try. Yeah.
Okay, nina swali la mwisho. Mimi naitwa Nick Tozi na nina maswali mawili, moja kwa Abby lakini pia moja kwa uongozi. Hongera kwa ni PMBet ni timu ya washindi na of course tunaona jinsi ambavyo wanatoka na kwenda kutoa magari na pesa. Swali langu, naamini kuna kampuni nyingi sana zimekuapproach. Naamini kuna nyingine kwa unazipiga kampuni kwa sababu hawakufika vigezo na vile ambavyo umejiwekea. Ni vitu gani ambavyo Ulizingatia na una sign au unakubali YPM8? Swali kwa uongozi, alikuwepo Rayvanny ametoka, sasa hivi mlishafikiria kuanzisha labda tamasha kuwakutanisha wasanii biashara kuwakutanisha wale wateja na PMBet waweze kufanya kazi ili waweze kupata hivyo, yani nadhani swali limeeleweka. Yeah.
Okay, I'll just start to answer your question. Mimi, I think ukiangalia niko picky sana na kampuni ambayo nafanya nao kazi and that I work with. So I understand why you're asking why PMBet. Lakini ni kwa sababu kabla hatujafanya kazi na kampuni yoyote tunaangalia. I don't know if I really have a team. I don't know if I should say that because I know how Tanzanians take sports very seriously. Lakini I do pay attention to other leagues outside and I am a Manchester United fan.
Nina swali kwa Abby Chams, ningependa kufahamu mkataba ni wa muda gani na thamani yake, lakini kingine ningependa kufahamu hii ni deal yako ya ngapi toka umeanza kazi ya usanii?
So in terms of the term, I believe that's confidential. Sijui kama I can say that right now. But it is for a good amount of time, let me say that. Now, in terms of deals, sijui kama naweza to remember the exact number, lakini I've had a couple. Kwa hiyo, it's nothing new to me. I hope that answers your question.
Na swali moja. Mimi naitwa Esco, natokea Simulizi na Sauti SNS. Kwa na swali labda kwa uongozi. Before tuliona mkifanya kazi na Rayvanny na Hamisa, lakini leo mnamtambulisha Abby kama balozi mpya. So ningependa kujua kwa upande wa Rayvanny na Hamisa mkataba uliisha, na kwa nini pengine hamjaongeza nao mkataba mkasema leo tumpe Abby? Nini mmekiona special ambacho pengine kule nyuma before kilikuwa hakipo?
Okay, kwenye upande wa Hamisa tuko naye bado, lakini labda hiyo umemisa. Hamisa Mobetto bado tuko naye, ni balozi wetu. Rayvanny of course, mkataba uliishaga. Kuna mkataba uliisha, lakini hatukurenew because tu kwa sababu tu za kiofisi na nini ambazo siwezi nikaziweka hapa. Lakini tulimaliza, ila Hamisa bado tuko naye na tunaendelea kufanya naye kazi. And if you say why is Abby Chams, we figured out kwamba Abby Chams is Generation Z. Tunaamini kuna watu wengi ambao wana, kwa sababu yeye ametoka kwenye muziki si muda mrefu sana na amekuwa mkubwa na anazidi kuwa mkubwa na safari ndefu. Kwa hivyo PMBet tunataka tukue naye, umeshaona?